Sasa Mheshimiwa Rais ametangaza kununua tiketi 5,000 kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Sisi kama Young Africans tuchukue fursa hii sasa kutangaza viingilio vya mchezo huu wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Tutaanza na tiketi zetu za Royal ambazo mara nyingi mmekuwa mkizisikia tukitangaza tiketi za Royal ambazo ndani yake kumekuwa na package tofauti tofauti. Wananunua zile tiketi, wanapata nafasi ya kupata jezi, wanapata usafiri escort kutoka hoteli ambayo inachaguliwa kuja uwanjani, lakini pia wanapata nafasi ya kupata wanasema chakula kwenye ule muda wa mchezo. Sasa hii tiketi ya Royal kwa kuwapa tu exclusive, hawa watu wetu wameshapata jezi nyingi sana za Yanga, jezi za nyumbani, jezi za kimataifa washapata sana. Kitu pekee ambacho hawana ni zile jezi za ubingwa ambazo mliona hapa namba 29 mabingwa mara 29. Jezi zile zipo chache sana. Kwa hiyo hawa watu wa Royal package yao itakuwa na ile jezi ya ubingwa ambayo Young Africans walivaa kwenye mechi. Tumepata shida kutafuta kauli mbiu ni mchezo huu. Tumepata shida kwanza, excitement ya watu ilikuwa juu sana. Kila mtu anazungumza la kwake, ile excitement ya finali, kila mtu amezungumza la kwake. Na mimi wa kipekee kabisa nikatumia mtandao wangu wa Instagram. Sasa tutengeneze ile fans engagement, tushirikishe na mashabiki wetu. Hii pengine itakuwa historia kwa shabiki wa Young Africans, mwanachama wetu au Mtanzania, akatoa kauli mbiu ya kutupeleka kwenye hatua ya fainali. Tukatoa hiyo fursa kwa wanachama wetu, bwana sasa semeni. Pale zilikuja kauli mbiu zaidi ya 6,000 vice. Zaidi ya 6,000 watu wapendekeza slogan. Lakini uongozi wa kutana ukapitia na tukasema kwa sababu ya upekee wa mchezo huu, na huu ni mchezo ambao unamuhusisha mchezaji kuandika historia yake, kwa maana ya kuingia kwenye vitabu vya kihistoria vya kuutoa ubingwa wa CAF Confederation. Tunao wachezaji wengi kwenye squad yetu hawajawahi kubeba ubingwa wa Afrika. Lakini pia inahusisha viongozi wa Young Africans. Hii klabu ina miaka zaidi ya 80. Huu ndio mwaka wa kwanza tumefika fainali ya kombe la Afrika. Viongozi wetu wana hamu majina yao yaingie kwenye rekodi, wabaki na hizi medali kwa muda mrefu. Lakini pia mashabiki wetu, leo wakati nakuja nimekutana na mzee mmoja amenisimamisha, akaniambia, kijana wangu, kama utapata tiketi yoyote, mimi sina uwezo wa kupata hii tiketi. Kama tiketi uwezo wowote, nisaidie nije nione. Ni mzee kuliko umri wake sana, miaka 70 anaelekea huko. Maana yake ni kwamba katika umri wake wote huu ambao ameishi duniani akiisupport Yanga, hakuwahi kupata bahati ya kushuhudia fainali ya Afrika kwa macho yake akiitazama. Kwa sababu nafahamu viingilio, nikaingia mfukoni nikampa. Kwa mzee viingilio, tangaza viingilio leo hii, kanunue tiketi uje ushuhudie na wewe. Maana yake ni kwamba mashabiki wa Yanga pia wanataka kuwa sehemu ya historia hii. Taifa letu la Tanzania pia linataka kuwa sehemu ya historia. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikachukua ubingwa wa Afrika Mashariki. Kwa nini sio sisi? Opportunity imekuja karibu kabisa. Kwa nini sio sisi? Tutawaambia kina Kibwana, tutawaambia kina Dickson Job. Kwa nini sio nyie? Yaani kwa nini tusubiri miaka mingine mingi mbele? Kwa nini isiwe nyie? Si ndio bwana? Tutamwambia pia na viongozi wetu, mmeingia toka mmeenda madarakani, mmefanya kazi nzuri, timu imekwenda hatua ya fainali. Kwa nini msiwe nyie mnaokwenda kuandika historia ya kuleta ubingwa wa Afrika kwenye klabu yetu ya Young Africans? Kwa nini asiwe rais wetu Samia akawa rais wa kwanza kuupata ubingwa wa Afrika hapa kwenye ardhi yetu? Kwa nini? Kwa hiyo tujibue swali hilo, tukasema hii inatosha kabisa kuwa kauli mbiu yetu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya USMA. Why not us? Kwa nini sio sisi? Sasa ukishajiuliza hivyo, chi unamalizia pale. Tunakutana wapi? Kwa Mkapa. Yaani mahala pa wewe kumaliza Shauku yako, hamu yako ni hapa Benjamin Mkapa. Hii timu iweke historia, na hiyo historia inaanza kwa kushinda mchezo wa nyumbani. Juzi mmeona Vice Mamelodi sikafanya vizuri away kule, kapata suluhu. Tena suluhu yenyewe wako pungufu, haja kafia kwake. Maana yake usipotumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility za wewe kutoboa ni ndogo mno. Hata hii Yanga mnaiona hii, percentage zake za mechi za nyumbani sasa hivi tunafanya vizuri pia. Kwenye group zetu tumeshinda zote nyumbani, zote tumeshinda. Zote tulishinda. Zote. Robo kapata suluhu ule bwana, huyu Msauzi ukamkanda hapa. Ndio maana hata ratio ukitafuta si kushinda nyumbani pia tunafanya vizuri. Sasa huu ndio mchezo wa kilele ambao tunahitajika sisi wote tuje. Hili swali ambalo watu wengi wanajiuliza, tuje tulijibu sisi Young Africa, tuje tulijibu sisi wa Tanzania. Ubingwa wa Afrika ubakie kwenye ardhi hii. Tukiwa tunazungumza utawala wa nchi za kaskazini mwa Afrika kwenye mpira wa Afrika, ifike mahali tuwaambie hey, kuna Yanga. Jamani, kuna Tanzania ilishawahi kuchukua ubingwa mbele yenu. Na hili linawezekana kabisa tukiwa wamoja. Kwa hiyo.